Samahani sana mzee wangu, najua fika mimi ni mtoto kwako, na sio mtoto tu, mimi ni mwanao kabisa, na ndani ya moyo wangu naamini kwamba nina nafasi na wajibu wa kukueleza na kukuambia chochote kile ambacho nakihisi kwamba kiko sawa. Najua wewe ni mzee, umenitangulia kwa vitu vingi sana, lakini naamini ukubwa sio kitu, bali uelewa wa mambo ndio kila kitu. Mzee wangu, kuna vitu vinaniumiza sana, na kila nikitafakari nakosa majibu kabisa. Sijajua nini ambacho kinakusukuma ufanye hayo ambayo unafanya, na kimsingi hakuna faida wala hakuna chochote kile ambacho nakipata zaidi ya kuambulia ubaya tu, zaidi ya kudhoofisha mwili wako, zaidi ya kudhoofisha afya yako. Mzee, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una heshima kubwa sana, mwezi ambao Mungu ameshusha Qur'an, mwezi ambao una historia nyingi na kubwa sana katika dini yetu ya Uislamu. Sipendezwi wala sifurahishwi hata kidogo na vitendo vyako baba. Kwa nini unashindwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unalewa, unafanya machafu, eh? Kuna faida gani ya kufanya yote hayo? Ifike wakati unatakiwa utubie kwa Mungu wako. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, ufikirie akhera yako itakuwaje. Tambua kwamba kuna kifo. Leo upo hai, kesho utaondoka hapo ulimwenguni. Utakwenda kumweleza nini Mungu wako? Eh baba, mimi nakuomba uachane na ulevi, uachane na starehe hizo ambazo unazifanya ambazo hazina faida yoyote ile, uachane na kila kibaya na umrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini nafasi pekee na fursa adhimu ni wewe kutubia kwa Mungu wako, hakuna chingine. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, dunia ni mapito tu, na starehe za dunia baba zisikufanye ukamsahau Mola wako. Hebu angalia, unavuta pumzi ya Mwenyezi Mungu bure, eh? Mungu anakupa riski, anakupa kila kitu ambacho upo nacho leo hii. Kwa nini unashindwa kurejesha shukurani? Baba, hebu angalia jina lako, unaitwa Mzee Mshunga. Jina lako na vitendo vyako haviendani kabisa babangu. Wewe unatakiwa utuchunge sisi wanao, unatakiwa utuchunge familia yako. Kesho na kesho kutwa utakwenda kumjibu nini Mola wako? Badilika mzee wangu, naomba ubadilike baba. Sina mengi, ni hayo tu mzee wangu.
Umemaliza? Sina kuuliza umemaliza? Hivi wewe umekuwa na mdomo wa kuja kukaa ukaniweka kitako mimi ati kuniasa? Ndio heshima zenu hizo? Imekuwa sasa wewe ndio umenzaa mie au? Ndio. Ushakuwa mkubwa sasa kuliko mimi. Eh? Wewe ndio wakuja kunzuia starehe zangu mimi. Eh? Mimi mshunga na starehe zangu. Ramadhani ni yenu. Nilifikiria umenitia jambo la maana hapo, niulize kuletea upumbavu tu.
Ee Mwenyezi Mungu, msamehe sana baba yangu, alijua alitendalo.
Basi usijali. Mimi nikishavipika tu na kutilia kibakulini na kuletea, maana mimi si mchoyo kama wewe.
Wewe nawe ushaanza tena.
Unaanza nini? Ukweli lazima nikwambie. Lakini sikiliza, kuna kitu ninakikumbuka. Shoga yangu mara hii ukenda mjini. Sasa mbona kushaanza kunicheka na mapema?
Shoga yangu, tatizo wewe si kawaida yako. Wewe na mjini wapi na wapi?
Basi hata hujajua nitakasema nini?
Ka?
Sikiliza, mara hii kipofuka na una mwezi. Upo? Nkwambiacho mie. Ukenda mjini mapema uje unipe taarifa. Unaambie bibi weye, siku fulani nenda mjini tufuatane. Maana wanijua mie kwa mjini sina mpajuapo. Nsijejitia umame umame hapa hasema nenda kule nkenda nkapotea bure hawakutangaziwa. Kwa hiyo nakupanga mapema, maana hapa kuna pesa na mpango wa kuzipata. Sasa hizo nkizipata tu nkishazitia mkononi, safari ya kwanza ni mjini na minga haone mataa.
Kama nakuona.
Usije tu kina ukinisifia.
Ah, jamani, usijali shoga yangu kwa hilo tu. Tutatoka zetu asubuhi, tutarudi jioni.
Basi hatujipika tafutari.
Ukirudi utapika
jioni.
Uko mjini mwenzangu kuna mambo tele.
Mpaka yale madira yaliyo na maua hapa yako.
Yaani kila kitu unachokijua wewe basi huko kipo. Utafurahi tu.
Mungu jalia we na mie. Basi sikiliza. Mimi subiri niwahi. Nisije kwenda huyu mtu mume kasharudi.
Hilo nalo neno. Haya. Basi kwa heri.
Wewe mwanangu nipasie basi hicho kidude.
Si umefunga?
Umefunga wapi bwana wakati mimi nina vidonda vya tumbo?
Yafunga.
Sasa ukinipesa ndo naponesha maradhi, nipe basi.
Basi unajua umefunga tu Muislamu.
Umefunga wapi? Moja inanishinda.
Hata moja. Bora mimi nafunga saa 7 nakula. Na bibi kama hii nakula. Asubuhi bado nafuturu.
Kumbe hichi kitu kina ladha yake sio poa.
Hizo zenyewe.
Ngoja nimalizie na juice.
Kazi yako. Sana leo niangushe. Kila siku unaniangusha.
Zulfa, ni mara ngapi kukwambia kama nakupenda, lakini jamani, nihurumie basi na mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Nakupenda.
Astaghfirullah. Unanuka pombe. Hivyo ni Muislamu kweli? Nisikilize, siwezi kuwa na mtu ambaye hatambui dini yake. Wewe huheshimu hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi sio niko na vidonda vya tumbo ndio maana sifungi.
Vidonda vya tumbo ndio unywe hadharani kama hivi. Nipishe.
Mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani.
Vipi mambo tumemwacha kaenda yule babu? Wala unaniangusha.
Sana wewe ndo unanicheka. Nitashinda mtoto wako.
Wewe mtoto akuchukua katika mkono, mtu akisema mtoto wa ustazi yule na wewe. Unachukua mkono mshamba tu bana. Mshamba tunaenda bana. Una lolote kazi na kushinda ile kuondoka nayo. Mshamba.
Itabidi mama tumwache baba afanye anachokitaka. Maana haiwi Kila siku tunajitahidi kumwelekeza mtu mmoja yeye, lakini hataki kutuelewa. Mimi nishakaa naye zaidi ya mara moja, lakini nikimwambia ananiambia kwamba mimi ni mtoto wake, so hawezi kunisikiliza kwa chochote kwa sababu sijui sina kitu cha kumwambia yeye. Mimi nimechoka bwana. Mimi nimechoka. Unajua unafika wakati binadamu unachoka. Unazungumza mpaka mwisho unakata tamaa.
Hapana mwanangu, usichoke. Yule ni binadamu, na kama binadamu ana udhaifu wake, inatakiwa sasa ukasikia jihadi ndo hiyo, tumpambanie ili arudi. Sasa unakata tamaa mapema mwanangu, inakuwaje? Haiwi binadamu kuku wake tu anapotea, analalamika, wewe ndo ukaseme basi tu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umepata hicho kitoweo?
Nimepata.
Haya, kakitengeze.
Yaani mtu unajitahidi kumwelekeza kwa faida yake yeye. Sio faida yangu, faida yake yeye, lakini pia bado nakaidi. Mimi nimechoka mama. Mwadhini huyu anaadhini. Sasa itabidi mimi niwahi nyumbani. Hata hivyo pia sijisikii vizuri.
Wewe nenda tu, lakini sijapenda mimi. Nisalimie mama mkwe huko. Ati tuache tu, tuache tu. Mtu mzima.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Asemaje?
Na daku tayari.
Mimi sitaki kula.
Kwa nini sasa?
Sasa kwani mpaka lazima ujue sababu? Mimi nishakwambia sitaki kula, wewe jua tu sitaki.
Kumbuka kuwa daku ni sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inatupasa sisi Waislamu tufuate sunna Bwana Mtume Muhammad. Na mtu yeyote yule ambaye anakula daku basi kuna thawabu anazipata.
Wewe unajua una kero? Walijua hilo? Nishakwambia sitaki kula. Wewe kama una njaa si ukale mpaka unikere. Ah, uniache vyangu nilale mie. Ah, kuhangaishana tu.
Mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani.
Salamu alaikum baba. Mama, mimi naenda darasa.
Haya, safari njema mama.
Hivi utabadilika lini mume wangu? Wewe si mtoto tena hivyo. Na huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu kahimiza tufanye ibada kwa sana. Me hata ukantia huo moshi wako wa sigara, mimi nitakwambia tu, kwa sababu haya yako we mwenyewe. Mema ufanye mema. Sasa unafanya hivyo, umekaa nje, waisha wanaopita, unavuta sigara, manake nini? We si mtoto mdogo hivyo. Uzingatie tunakokwenda kugumu, mume wangu, kuzito, hatukujui mfano wake. We kaa tu hapo, maana hivyo kila ukaambiwa wewe ndo unajiona mwenyewe kama mtoto mdogo, unajinadi. Zingatia tena, uzingatie mume wangu. Hivi kwa mfano anakuja mwanao hapo, utamwambiaje? Utamwambia nini akakukuta hali hiyo? Utamwambiaje au unamfundisha nini? Na yeye asifunge au? Jambo hili baya. Na halafu hasa hapo apite, naomba hasa apite askari akukute hapo akukamate. Huwa labda utakwenda kupotelea pote hiyo futari nikatafuta mwenyewe, huwa labda utakwenda ngia adabu huko. Mwanamume mtu mzima na fikira zako. Nishachoka.
Tatizo lako unachanganisha dini na starehe za mtu. Wewe naona ushachoka kukaa ndani ya nyumba hii. Wewe unasema hutaki kuniona, wewe utabakia na hili banda. Na wala usije ukanitafuta. Umesikia? Wala usije ukanitafuta kenda wapi? Wewe usitaki unione. Utabakia na hilo banda lako. Na usije ukanitafuta mimi kuliko kwenda, wala usiulize.
Ulikuwa una lako tu jambo, tafuta hiyo sababu tu. Haya, Mwenyezi Mungu akakubadilisha huko, ubadilike, utende mema.